Monetize their talent.
The annual Chenda Chenda Festivals that brings together all the 9 Mijikenda sub-tribes is underway in Kwale. The various communities are showcasing their cultural products, music and dance, among others. Tobias Chanji now joins us for an update on the festivals.
A very good afternoon, Undu. Indeed, we are coming to you live from Mtswakara, Kaya Mtswakara, in Kwale County, where the elders believe that the split of the Mijikenda community initially, which was one unity and now 9 sub-tribes, happened from here. Leaders from various counties in Coast region have assembled here, led by Kwale Governor Fatuma Achani, to just make sure that they observe this particular event that is observed. And remember, it is an event that is usually observed in terms of heritage, culture, unity, matters to do with the social, economic, and also political. Just allow me to speak to the governor, and thereafter I'll also be speaking to the elders concerning this particular day. Maybe Governor, what do you have to say concerning this day?
Asante sana Chenda Chenda. Shukran sana. Saizi tuko Kaya Mtswakara in Kinango sub county ambayo tumehosti wa Mijikenda wote kutoka Coast Region na Kenya kwa jumla. Tunasherekea utamaduni wetu kama wa Mijikenda, as in nine tribes za Kimijikenda. Kwa hivyo leo tuko hapa na wazee wetu, na tradition hii ya kusherekea pia inaleta umoja na inaleta pia kuchunga mazingira kwa sababu Kaya Mtswakara ambayo ni katika site moja ile ya zile kayas, na tukiwa pamoja kama hivi tunakumbushana jinsi ya kuchunga misitu yetu, jinsi ya kuchunga zile kaya zetu, tuweze kukata miti kiholela na tuweze kulinda utamaduni wetu. Kwa hivyo leo hii nataka kuwashukuru wazee wa kaya ambao waliweza kuandaa tamasha hili pamoja na County Government of Kwale, lakini wazee wetu wao ndio wametuendelezesha, wametuguide katika sherehe hizi za kileo.
Labda kabla ya kuzungumza na viongozi wengine, ningepata pia kupata ujumbe kutoka kaunti ya Kilifi kuhusiana na siku ya leo.
Asante sana. Chenda Chenda. Wakilifi tuko hapa kwa sababu ikizungumzwa si Kilifi haiwezi kosekana, kwa sababu ukiangalia Kwale County imebeba yale makabila mawili ambao ni Mduruma na Mdigo, lakini yale mengine saba yote yako katika kaunti ya Kilifi. Hivyo basi tukasema ili tuwe na utangamano zaidi na ushirikiano, sauti za wazee wetu wa kaya ambao ni ambassadors wetu wa kutulindia misitu yetu ambayo hivi sasa imekuwa ni national heritage ama ni World Heritage Site. Mimi nataka niseme ya kwamba tunazisikiza sana sauti zao na tunazienzi. Ndiposa unaona Wakilifi wako hapa wengi. Tangu tulipoanza hapa dansi zinachezwa ni za watu wa Kilifi. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba utamaduni huu wa Chenda Chenda si kwamba eti tunakutana tu kama Wamizi, but tuko na very big agenda. Na agenda yetu ni kwamba kwanza lazima tulete amani katikati ya jamii zetu hizi zote tisa. Alafu jingine ambalo tunafuatilia ni kwamba ni vipi tutaweza kuanza kutega uchumi kupitia utamaduni wetu na culture zetu kama wa Mijikenda. Kwa hivyo nataka nishukuru sana, niseme Kilifi imekuja hapa imewakilisha. And thank you so much, Madam Fatma, for putting this together, together with our Kaya elders. Tunawapongeza sana, asanteni sana.
Nashukuru. Kabla ya kuja kwako mheshimiwa, tuweze tu kuongea na mzee wa Kaya. Kuna mwenyekiti, majina yako alafu na utuelezee kuhusu sherehe ya mwaka huu.
Chenda Chenda. Hiyo ni sauti rasmi kuwa tuko hapa Kaya Mswakara, Kwale County. Sisi kwa kusema kweli, wazee wa Kaya ndio waandalizi wa hii tamasha la Chenda Chenda, na tulianza kwa sababu ya kulinda mambo ya mila na desturi, na tulianza tukisema sisi wazee wa Kaya tutaunganisha Wamijikenda wote, na saa hizi tuko Kwale County. Tunamshukuru gavana wetu wa Kwale County, alisema liwe liwelo, Chenda Chenda itafanyika. Tumekuwa na mambo mengi sana sisi tukiwa, mimi ikiwa natoka kule Kilifi, kama mnavyojua makaya saba yanatoka Kilifi, basi kumekuwa na msukumo kuwa tusiweze kuungana na makaya mawili haya ya Digo na Duruma, lakini gavana wa Kwale alisema kwa vovote nitawawezesha muhakikishe kuwa mmekuja mmeshirikiana na wenzenu. Hizo changamoto zimekuweko na tumeweza kuzishinda katika jina la Makaya na jina la Mungu.
Sasa naambiwa muda wetu hauturuhusu, lakini mheshimiwa, togea tu labda ongeze kwa sekunde 30, tuhakikishaje kuwa mila na tamaduni pia imefikia vijana.
Basi mimi nipongeze viongozi wa kusaidiana na county government na viongozi wa Kwale kuweza Mila zetu.
Chenda Chenda always for the culture. Let's go back to the National Assembly, where the Committee on Security is currently holding a meeting.